Mheshimiwa Waziri, ikumbuke kwamba kata Buguruni ina changamoto nyingi sana, lakini moja ya changamoto kwenye kata Buguruni ambaye ni kero kubwa kwa wananchi wake ni upatikanaji wa shule ya sekondari kwenye kata ya Buguruni. Ikumbukwe kwamba mchakato wa shule ya sekondari kwenye kata ya Buguruni ulikuwa ni zaidi ya miaka 15 iliyopita. Pamoja na serikali kutoa agizo kwenye kata zote kuwa na shule za sekondari, lakini bado mpaka hivi sasa kata Buguruni haina shule ya sekondari. Mwaka 2011 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ahmed Sadiki alitoa eneo lilikuwa likitumiwa na watu wa Dawasco kwa ajili ya ujenzi wa shule sekondari mahala pale, na akatoa maelekezo taratibu za kisheria zifuatwe kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Waziri, mwaka huo huo serikali ya kata iliyokuwepo madarakani kwa kutokuwa tayari ujenzi wa shule ile, waliamua kumpangisha mtu mmoja anayoitwa Yeso General Surprise Limited, ni Msomali, mtu wa Somalia. Mtu huyu anafanya shughuli zake binafsi za kuegesha magari yake pale kwa kodi ya 200,000 kila mwezi. Lakini hatima yake kilichotokea, mwaka mmoja kata hiyo kuchukua kodi hiyo, watu wa jiji nao wakaingia kwenye uwanja ule ule, wakaenda kumpangisha Msomali yule yule pasi na kuangalia swala zima la upatikanaji wa shule ya sekondari kwenye kata ya Buguruni. Kilichotokea baada ya hapo, ikafunguliwa kesi ya Dawasco na watu wa halmashauri ya manispaa ya Ilala juu ya swala zima ya ule uwanja. Hatukuishia hapo. Watu walipambana, viongozi waliopita, kuhakikisha wanautanzua uwanja ule ili shule ijengwe pale, lakini ilishindikana. Nimeingia madarakani mwaka huu, nikajaribu kulifuatilia lile swala kiundani. Nishukuru sana wataalamu wa manispaa ya Ilala, walishirikiana nami kuhakikisha kwanza kujua uhalali wa uwanja ule, ni nani anaumiliki ule uwanja. Hatima yake kupitia wanasheria wa manispaa ya Ilala, maafisa wa mipango miji ya manispaa ya Ilala, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, wakajiridhisha kwa vielelezo vilivyokuwepo, uwanja ule ni miliki ya manispaa ya Ilala. Kilichokuwa kimetuchelewesha kwa namna moja ama nyingine, kuna kesi ilifunguliwa mahakamani, lakini mwanasheria manispaa ya Ilala alifuatilia kesi ile na hatima yake miezi miwili iliyopita au mwezi mmoja, kesi ile tumeshinda na uwanja umerudi manispaa ya Ilala. Sasa kilichojiri baada ya kushinda kesi ile, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala aliamua kumwandikia barua mkurugenzi wa jiji akimfahamisha swala zima la utengenezaji wa shule ya sekondari pale mahala, kwa kutaka ridhaa kwao, kwa sababu ni wao ndio walimweka mtu na wao ndio walikuwa wakichukua zile kodi. Sasa tunakufahamisheni kwa vielelezo tulivyokuwa navyo kwamba uwanja ni wa manispaa ya Ilala, na kama na manispaa ya Ilala tumeazimia kujenga shule ya sekondari kwenye kata ya Buguruni, kwa sababu watoto wengi wanaangamia kwa kuto kupata shule, wanaingia kujiuza mili yao kwa watoto wa kike, na wengine wanakunywa viroba kila kukicha, na wengine wanaamua kukaba. Hebu tujaribu kuwanusuru watoto wetu hawa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Majibu aliyoleta wanajua wenyewe, mimi sitaki kuyasema. Sasa Mheshimiwa Waziri, hii safu ambayo iliyokuwepo hapo, nataka leo wanipe jibu kwamba hivi kumweka yule mtu akifanya shughuli zile pale na kunusuru jamii ya Wanabuguruni, watoto zaidi ya 700 wakifaulu kila siku, tuna shule 6 za msingi na shule ya sekondari hakuna, faida ni nini ya kuwa na hilo jiji? Mimi sioni faida kama tunashindwa kunusuru watoto wetu kwa kuwajengea shule hali ya kuwa amewekwa mtu mmoja akiendeleza biashara zake binafsi. Sasa hivi kilichokuwepo, watu wa manispaa Ilala wanasema uwanja ni mali yetu kupitia GN iliyogawa mali za jiji mwaka 2000. Lakini watu wa jiji wanang'ang'ana na ofa mwaka 84 kwamba uwanja ule ni mali yao. Sasa mimi leo nataka wao watufafanulie hapo, safu hiyo imetimia yote. Nataka sasa watuambie uwanja huu watu wa Buguruni tutaupata kwa ajili ya kujenga shule hiyo ya sekondari, au wao wataendelea kumpangisha huyo Msomali katika eneo lile?
Naomba mkubwa wangu, ni kweli Buguruni pale ukiangalia population ya pale ni kubwa sana, lakini nadhani kuna mgogoro wa hicho kiwanja. Lakini research iliyofanyika inaonekana kwamba kwa taarifa ambazo nimezipata kwa haraka haraka kwamba inaonekana kiwanja kile ni cha manispaa ya Ilala, lakini inaonekana kuna mwekezaji hapo amewekwa. Lakini kwa taarifa nilizopata nasikia huyo mwekezaji niliyopata hapa karibuni amepewa mkataba sasa hivi wa miaka sio 15 12, amepewa mkataba wa karibu wa miaka 12. Lakini naomba niwaambie value ya mtoto kwenda shule Haina negotiation ya jambo lolote. Haiwezekani watoto wa taifa hili, Mheshimiwa Rais leo anapotoa kwamba maelekezo elimu bure na kutoa mamilioni ya fedha, tulikuwa tunatoa bilioni 18.77, sasa tunatoa bilioni karibuni 27, alafu mtoto anakosa elimu kwa ajili ya kukosa eneo, lakini kwa bahati nzuri eneo lipo. Inawezekana huko ndani ukifungua ndani unakuta mkataba wenyewe una mgogoro. Haiwezekani kiwanja cha Ilala jiji ndio aje kumpangisha mtu. Si umeelewa eh? Hilo jambo lina mgogoro. Na sasa hivi Dar es Salaam ndio mkoa ambao unaongoza vijana wa form wanaotakiwa kwenda form 1 wamekosa nafasi kwa ajili ya kukosa shule. Rasi, fanya utaratibu, tembelea eneo hilo haraka sana na timu yako, litembelea haraka sana, fanya maamuzi, angalieni huo mkataba, fanyeni maamuzi, ikiwezekana tuanze utaratibu wa ujenzi wa shule katika eneo hilo. Na huo mkataba wenyewe inawezekana ni mkataba wa ubabaishaji. Huo mkataba ukiwa ubabaishaji, manake upigeni chini mapema, manake huo ni utapeli. Na aliyepewa mkataba singine naye katapeliwa na watu kama hauko sawa sawa. Kwa hiyo kwa sababu hatujajua kilichoko katika mkataba na nani aliyeweka mkataba, naomba lasijiridhishe sawa. Huo mkataba ukoje, una sura gani, una uhalala kiasi gani, kama unaweza kuvunjwa au uvunjwa au ni kitu gani kitokea. Timu yako na wanasheria wengi, wanasheria wako wa jiji, wanasheria wa mkoa, wanasheria wa manispaa ya Ilala. Lakini mwisho wa siku kama kumbe eneo lipo kwa ajili ya ujenzi wa shule, fanyeni mpango kajengeni shule. Sawa jamani? Leo hii tuna watoto, mtoto wa Buguruni, sawa, kwenda shule ya sekondari. Naomba niwaambie, kuna watoto na mtoto ambaye namfahamu anatoka pale Buguruni Malapa, alikuwa anasoma Chanika. Wakati bahati mbaya yule mzazi wenyewe gharama ya kumlipia nauli yule mtoto kwenda Chanika, hali yake kula chakula chake mwenyewe tia maji tia maji. Sasa watoto hao ni wengi, wenye familia maskini, wanatoka Buguruni wanaenda wapi? Chanika. Sasa kama tuna option nyingine ya kuweza kutatua hilo tatizo, kama eneo lipo na meya liko chini yako, sawa? Angalia kuna kitu gani, last angalia kuna kitu gani nani, ikiwezekana pale maeneo ambayo mnaenda kujenga shule ya sekondari, mkajenge shule ya sekondari pale. Maeneo mbalimbali tulikopita utakuta madiwani wameshafanya jukumu lao na halmashauri kwa ujumla wake imeshafanya jukumu lake, lakini usimamizi wa kazi unakuwa sio mzuri. Watu wanajenga majengo chini ya ubora, na ndio maana nilizungumza tulifika kule mheshimiwa mbunge pale, siku yetu tulifika kule Chanika kule na ndugu yangu Waitara na madiwani wetu na watendaji, nilisema kuna maeneo mengine ukienda jengo limejengwa baada ya miaka mitatu miaka minne, kule juu bati zimeshakuwa zimekufa tayari. Wakati tukiangalia hapo ukumbi huu inawezekana ulijengwa mwaka gani, utaambiwa umejengwa muda mrefu, lakini mpaka leo unadumu. Utafika maeneo mengine majengo yananyufa, mainjinia mpo na mmetoa certificate na nyinyi mpo. Na bahati mbaya sana katika miradi mingi ya ujenzi kuna kitu kinaitwa utatu usio mtakatifu. Kuna mtu anaitwa engineer, kuna mtu anaitwa afisa manunuzi na kuna mtu anaitwa DT. Lakini sio hapa, nasikia Dar es Salaam nyinyi mko safi sana. Kwamba kazi yoyote tenda yoyote inayokuja lazima mtu anunuzi ajue kwamba yeye ameachwa achwa vipi. Sisi Wazaramo kuna lugha moja inaitwa kwamba lazima apate kingirambago. Kazi hiyo ikitoka ikienda kwa engineer hatoi certificate, lazima ajue certificate ile anayotoa na approve yeye amenufaika vipi. Na kwa ofisi ya DT cheki haitoki mpaka ajue kwamba mustakabali wake katika ile cheki ukoje. Mwisho wa siku mtu akipiga mahesabu ile kazi iliyopewa, karibuni fedha nyingi zinaondoka, anaamua kuchakachua kujenga mradi chini ya kiwango. Naomba waheshimiwa madiwani muwe makali katika maeneo hilo. Sifumbie macho jambo lolote ambalo linaonekana hapa kwa uzembe uliopitiliza. Hilo jambo haliwezekani. Katika kazi ya aina yoyote, wewe ukiwa mtumishi wa umma, hakikisha unafanya kazi kwa ajili ya vitu vitatu. Jambo la kwanza, unafanya kazi ile kwa sababu unalipwa mshahara, ndio sehemu yako inakupatia kipato. Jambo la pili, fanya kazi kwa nguvu zako zote, hakikisha unaacha legacy katika eneo lako la kazi. Jambo la tatu, fanya kazi ukijua kazi ile Mungu anakulipa kwa ajili unawatumikia watu. Sasa watu leo hii tumekuwa na sifa ya kufanya kazi kwa sababu unalipwa mshahara. Hatuna la utamaduni wa ule kusema kwamba nataka nifanye kazi niache legacy. Fanya kazi, mtu atakayekuja ashindwe kuvaa viatu vyako.